Tabora, karibu Toronto.
Tusisubiri wananchi wanapowekewa, kwa sababu hata mimi nimeipataje namba 9 kama nyumba namba? Kwa kushirikiana na ofisi ya mipango miji na elimu tuliyopatiwa, tunatambua tunaanza kuhesabu wapi. TTCL nimeshamwambia ya kwake ni 7. Kwa hiyo kesho naye lazima kibao awe nacho tayari. Tunatambua barabara aliyopo, mtaa alionao, na nitatamani zaidi kama hata hapa ofisi ya mkuu wa mkoa zoezi hili likamilike kwa wakati.
Operesheni Anwani za Makazi inazidi kupamba moto, ambapo wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wanatawanyika huku na huko kuhakikisha viongozi wa ngazi ya mkoa na wilaya wanakuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na jambo hili na kisha kuleta urahisi wa utekelezaji kwa ngazi ya jamii. Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Kundo Mathew anawasili katika ukumbi wa Isike Mwanakiyungi mkoani Tabora, ikiwa ni kikao kazi cha viongozi na watendaji wa mkoa pamoja na wadau wa masuala ya mawasiliano, ambapo kabla ya kufikisha ujumbe kwa watendaji hawa, mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora anasema:
Mheshimiwa Naibu Waziri, mkoa wa Tabora kuna jumla ya kampuni 5 zinazotoa huduma ya mawasiliano ya simu za mkononi na kwa takriban maeneo yote ya mijini pamoja na vijijini, baada ya juhudi kubwa za ujenzi wa minara katika sehemu mbalimbali ikiwa ni pamoja na vijiji ambavyo havina kabisa mtandao huo. Eneo linalopata mawasiliano ni zaidi ya asilimia 60 katika mkoa wetu. Mkongo wa Mawasiliano wa Taifa yani NICTBB katika mkoa wa Tabora unasimamiwa na Shirika la Mawasiliano Tanzania. Kwa mkoa wa Tabora hali sio mbaya na tumefanya vizuri sana, kwani tuna jumla ya kilomita 406 na umeshafikishwa katika wilaya zote za mkoa wa Tabora. Kwa hiyo katika wilaya zote 7 mkongo wa taifa umefika.
Hakika wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Daktari Nawanda anatumia nafasi hii kuwasilisha ombi la mkoa kwa naibu waziri.
Vile vile changamoto ya mawasiliano ya internet ni kubwa sana katika mkoa wetu. Hivyo basi unaathiri sana ukusanyaji wa mapato kutokana na kutokuwa na internet ya kutosha kuweza kusukuma miamala kwenye seva kuu ya watumiaji wa mashine za kielektroniki hasa katika ukusanyaji wa mapato. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, katika mkoa wetu tuna shida hiyo na tungeomba basi utusaidie sana katika kuhimiza hilo jambo ambalo liko chini ya wizara yako.
Anwani ya makazi na sensa ya watu na makazi ni mambo mawili muhimu yanayotegemeana na yote yanahitaji kutekelezwa kwa wakati, kama anavyofafanua Naibu Waziri Kundo.
Tusiseme kwamba tutashiriki sensa halafu hatushiriki kwenye anwani za makazi. Anwani za makazi zinatutambulisha watu wanaishi wapi na wanafanya shughuli gani, ambapo sensa sasa inakuja kuwa rahisi zaidi kwa sababu tayari unajua watu wanakoishi. Viongozi tusipohamasika, maana yake kwamba tutaondoka, tutaenda kule chini tukiwa legelege hivyo hivyo na wananchi hawatohamasika.
Suala la ushirikishwaji wa makundi yote katika jamii kuhusiana na anwani ya makazi na sensa ya watu na makazi halihitaji mjadala. Badala yake, viongozi wote wanapaswa kuyafikia makundi yote na kutoa uelewa ili kufanikisha operesheni hii.
Kwa sababu serikali inasimamia wananchi wote. Kwa hiyo tuwashirikishe kwa namna ambayo mtaona inafaa, lakini bila kusahau kuwashirikisha viongozi wa dini, kwa sababu wana wafuasi na wana waumini wengi wa kutosha, ili tupanue wigo wa namna gani hizi taarifa zitaendelea kuwafikia wananchi.
Kupitia kikao kazi hiki, naibu waziri akataka kusikia namna wadau mbalimbali wa mawasiliano walivyojipanga katika kuhakikisha mkoa wa Tabora unashika namba moja katika utekelezaji wa operesheni hii.
Kwamba sisi tutachukua muda wetu tutakapokuwa tunapata katika utekelezaji wa majukumu yetu kuweka vipaumbele kuhakikisha.
Kwamba tunahamasisha Watanzania kwa kupitia platform zetu tulizonazo tunapokuwa tunatangaza bidhaa zetu, na pia tutaandaa clips pamoja na meneja mwenzangu wa Posta ambazo tutazishare kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp na platform zingine kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata taarifa na wanahamasika na wanapata mwamko kwa kushiriki katika zoezi hili la utambuzi wa anwani za makazi, yani postcode, pamoja na zoezi mahususi kabisa litakalokuja baada ya hapo la sensa.
Sisi tunasimamia huduma za simu na internet, tunasimamia huduma za utangazaji ikiwepo redio na televisheni, na pia tunasimamia huduma za posta na usafirishaji wa vipeto. Hizo teknolojia zote tunazosimamia zinahitaji kueleweka mahali zilipo na watu zinazowahudumia. Ndugu yangu wa posta akipokea kifurushi kutoka Japan anatakiwa akilete kwa Boniface Shaw pale Makole, namba ya nyumba 200, mtaa wa LAPF. Sasa tukisha kuwa na postcode mubashara, ndio posta atafanya kazi yake vizuri. Na wewe mwananchi ambaye unaletewa huduma ni lazima ujulikane mahali ulipo, ili tusianze kuuliza kama tulivyokuwa tunasikia mzee wa Toronto hapo akiuliza kata ile pale kwenye mbuyu mkubwa. Tunataka kuondokana na hivyo vitu. Kwa hiyo TCRA ilitengeneza hiyo database ya postcode, na sasa tunasimamia utekelezaji wake kwa kusikiliza maelekezo yanayotolewa na wizara yetu, na sisi wizara yetu ya mawasiliano ndio inayobeba hiyo vita. Kamanda mkuu ameshasema tupigane na Operation May tutekeleze. Wizara yetu inasukuma sisi kama taasisi tutende kama ambavyo inatakiwa.
Tayari shirika pia limeanzisha mkakati wa kuhimiza taasisi ambazo tunazihudumia. Sisi tuna wateja ambao tunasema tunawahudumia kwa bili, hasa taasisi za serikali. Kwa hiyo tumejihakikishia kwamba watu hawa kwa kuwa wameiamini taasisi yetu, na kama watakuwa na ile anwani ya makazi inayoeleweka, maana yake hata sisi kwenye utoaji wa huduma itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu wanatambulika wako wapi, anwani zao zinajulikana, mitaa yao inajulikana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwenye taasisi yetu ataweza kwenda na kupeleka mzigo wake kwa wakati. Lakini tukienda mbali zaidi, anwani za makazi zitakapokamilika, sensa itakapokamilika vizuri, sisi kama shirika la Posta tunakwenda kuongeza pato la taasisi. Kwa nini nasema hivyo? Maana yake huduma ya kupeleka kifurushi kwa mteja itafanikiwa na taasisi itajiongezea kipato ambacho kuna gharama ndogo. Mteja leo hii alikuwa anatumia shilingi 1000 kuja kufuata mzigo posta, lakini sisi tutasema tunaweka shilingi 300 badala ya shilingi 1000 tutaweka 300 ambayo tutaweza kumpelekea yeye aendelee na shughuli zake, sisi tuweze kuendelea na shughuli ambayo ndio tuliokasimishwa na serikali kupeleka hivyo vifurushi.
Ili serikali iweze kufanikiwa katika azma yake ya kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi wote, ni kwamba tunapaswa kushiriki kwa namna yoyote ile katika zoezi la utambuzi wa anwani za makazi, na baadaye hilo zoezi ambalo litatusaidia katika kushiriki zoezi zima la sensa, tuweze kujua kwamba katika kata ya Loya tuna wakazi kiasi gani, hivyo kulingana na jiografia ya eneo hilo tunahitaji shilingi ngapi kuzipeleka kama ruzuku ili wananchi wa eneo lile waweze kupata huduma za mawasiliano. Tutaendelea kuwahimiza watendaji wetu, kuwahimiza wananchi katika kushiriki zoezi zima la utambuzi wa anwani za makazi, na baadaye tushiriki katika zoezi la sensa ambalo litaisaidia serikali kupitia wizara yako ya mawasiliano kuweza kufikisha huduma za mawasiliano vijijini katika maeneo yote. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, kwa viongozi, tukahimize wananchi kushiriki katika hayo mazoezi makubwa, kushiriki sensa, lakini kabla ya hapo tuweze kushiriki katika zoezi zima la utambuzi wa anwani za makazi na postcode.
Tutatengeneza customized SMS message ambayo labda itakuwa na anwani za makazi ambazo tutakuwa tunazituma kwa wakazi. Ukichukulia data tulizonazo kwa haraka haraka, tuko zaidi ya watu milioni 53 ambao wanatumia mawasiliano, na kwa Tabora ukiangalia katika taarifa iliyokuwa inatolewa sensa ya mwaka 2012 ni kama watu Milioni 2 na kitu. Sasa kupitia anwani ya makazi ambazo zitakuwepo, ina maana itatuwezesha sisi kuweza kuwafikia hawa watu kiurahisi zaidi. Kwa maana hiyo, kupitia kuwatumia message itatusaidia zaidi kuweza kuwapa watu waweze kujiandikisha ili sisi tuweze kuwafikia kiurahisi.
Na hapa naibu waziri anahitimisha kikao kazi hiki kwa kutilia mkazo uhamasishaji kwa kutumia mbinu zote za kufikia mafanikio.
Kwa mbinu yoyote ile ambayo itaendana na mazingira tuliyotoka, kwenda kuwahamasisha watu wetu kwa kuwaeleza faida ambayo itatokana na anwani za makazi na postcode, itakayotokana na faida ya kuwa na sensa ya watu na makazi, itakayotokana na namna ambavyo serikali itaenda kupanga bajeti yake ili kuwafikishia wananchi kwa uwiano wa idadi ya eneo husika.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.